Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili swala zima la wanahabari wa kike, majukumu yao, changamoto na kadhalika, na tumekuwa tumejadili kipindi cha kwanza. Mimi ni Paul Nabiswa na Rajab anasema, na Rajab Hassan mwanahabari wetu kutoka kule Tanzania anasema anafuatilia kipindi kwa njia iliyo nzuri. Salimia watu wa Bongo. Basi tuende kwa ndugu Sam Muraya. Sam, hili suala la kuwapa wanawake wanahabari ukakamavu, nafikiria linatakiwa lianzie wapi? Manake wanaanza katika shule ama vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya wanahabari, alafu ndio waingie katika kazi. Sasa waanzie wapi? Waanzie kama wameingia kazini ama kama bado wanajifunza funza kutambaa katika haya masuala ya wanahabari?
Kusema ukweli Nabiswa, mimi hata naweza nikasema tuanze kitambo kidogo, kwa sababu unaangalia wakati tunawalea mabinti zetu nyumbani, ni muhimu kuwazungumzia kwanza kuhusu masuala ya shida zinazowakumba kina dada wakati wanafanya kazi ama wakati wanatafuta kazi na wakati wako shuleni, kwa sababu hizi changamoto hazianzii pale wanapoanza kazi, zinaanza mapema kidogo. Lakini ikifika ni kwenye sekta hii ya wanahabari, ukakamavu unafaa kuanzia pale kwenye chuoni wakati wako pale shuleni na sio wakati wanaanza kazi. Na ni muhimu kuwazungumzia kuhusiana na masuala kwanza utendakazi wao na kujiheshimu na kujua kwamba sio lazima ujipeane kwa mwanaume ili uweze kupanda ngazi katika sekta hii, kwa sababu kuna dhana hiyo dhana ipo sana. Wakati najua sasa watu wakiangalia watu kama Zubeida ama Dada Patience, unapata kuna wengi wanatakia kuwauliza ulifika vipi mahali ulipo sasa hivi, kwa sababu utaona ni vizuri wamezungumzia masuala ya kuwa kina dada mara nyingi huangaliwa kama watu wa kurembesha televisheni, kwa sababu najua kuna wakati hata tulikuwa tumefanya utafiti, tulikuwa tunazungumzia hilo swala sana. Unapata kwamba katika vyombo vingi vya habari wapata kina dada wanapewa ili mambo ya kusoma habari ama vitu kama hivyo, unapata kuna zile siku ambazo wanapewa. Hizi siku zingine unapata zinapewa wanaume. Unapata mara nyingi kina dada walikuwa wanasukumwa weekend peke yake. Sasa swali linakuja, mbona mnasukuma kina dada weekend? Ni kumaanisha habari za weekend hazina maana ama ni vipi? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinafaa vibadilike, na masuala haya yanaanzia pale kwa wenye vyombo vya habari, tuanzie hapo, na pia kwetu sisi kama wahariri, kwa sababu wahariri pia wanachangia pakubwa sana upandaji wa ngazi wa kina dada pale kazini, na pia kuwapa kazi ambazo kidogo zinaonekana kwamba sio kazi tu zile za ziada, zile mnaangalia mnaona kwamba hii kwa sababu haina maana sana, wacha tumpe Zubeida. Ama unapata kwamba zile ambazo wengine wanaziona kama ndio za maana zaidi, wananipa mimi kama Muraya niende nitengeneze jina. Ni jukumu letu pia kama wahariri kidogo tuanze kupanua hiyo mipaka, tuanze kuangalia kina dada kama professionals ambao wanajua kazi yao, ambao pia wamesomea kazi hii na wanajua ni nini wanafanya.
Naam, asante sana. Kushikilia hilo hilo Zubeda, kama umesikia ndugu Muraya anasema kwamba tupanue wigo wetu, yani tufikirie kivingine kuhusiana na hili swala. Wewe unafikiria wanaume ambao wako katika hizi nafasi kubwa kubwa katika vyombo vya habari na haya mashirika ambayo yanahusiana na wanahabari wafanyaje ili kuhakikisha kwamba ile heshima ya wanawake ambao wanafanya nao imetimizwa?
Nabisa, umeuliza swali zuri sana kwa sababu mara nyingi unapoangalia zile nafasi za juu katika kampuni nyingi, mara nyingi huwa wale wanaopewa nafasi hizi ni wanaume.
Na labda ni kwa sababu sisi wanawake pia, nianze na sisi kwamba hatujiamini, hatujitumi, kwa sababu kitu ambacho kimekuwa kikinikera sana hata katika mijadala ambayo imekuwa ikiendelea ni kwamba watu huona mwanamke anasaidiwa. Na nitumie neno ambalo limetumiwa na nadhani ni Patience ama Muraya, anasema wanawake mara nyingi wameonekana kama flower girls. Kwa hivyo imefanya wanawake wengi kusubiri tu, wanasubiri kupewa hizi nafasi. Nadhani tuanze na sisi wenyewe kujiamini na kujituma, na katika kujituma huku pia tujiheshimu, kwamba usitake kupewa ngazi yoyote, usitake kupewa nafasi yoyote kwa kutumia njia ya mkato. Wajua, katika miaka yote nimekuwa katika wanahabari, mimi nimejiamini na mimi hujituma, na ndio sababu kufikia sasa nafurahia na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwahoji takriban marais 6, kwamba nilipewa hiyo nafasi, sikusubiri kwamba nasema kweli nilijidhihirisha kwamba naweza. Tuanze pale kwanza, tuanze kujidhihirisha kabla hata tujaenda kwa wale wakubwa kudai nafasi. Tujidhihirishe, tujitokeze, tujiamini na tuwaonyeshe kwamba tunaweza. Nafasi zikitokea, kama nafasi iliyotokea ya naibu rais katika baraza la wahariri nchini, si kunyamaza kusubiri Muraya na wengine waseme si tumchague Zubeda. Nilijitokeza na nikajitokeza nikiwa na ndugu yangu Maina, tukasema kwamba wacha tumenyane, ni kinyang'anyiro kizuri cha urafiki, tuone kwamba yule ambaye atateuliwa na kupewa nafasi hiyo, basi tutasema haidhuru, tutasema asante. Kwa hivyo ni kujituma na kujiamini na kuonyesha kwamba unaweza. Hakuna mdosi atakuja pale ofisini aseme tupatie yule yule mwanamke. Namuona ni kama ni lazima uwe umejidhihirisha na kujionyesha kwamba unaweza. Hizo nafasi za CEOs, tumeona makampuni mengi ambapo wanawake wameanza kujitokeza na kuonyesha nafasi hizo. Kwa hivyo nafasi zikitokea, namheshimu sana Martha Karua, waona amekuwa ni mwanamke jasiri sana, haogopi, Iron Lady, amejitokeza na kuonyesha kwamba hapa ndio nalenga, na hajakuwa akiyumbayumba hivi. Pale ambapo alionyesha nchi kwamba hapa ndio nalenga, hapo ndio amekuwa akilenga. Kwa hivyo unapoamua na kuweka fikra zako mahali, wazo lako mahali, tia bidii, jiamini, usione kwamba watanipea na mimi ni mwanamke. Ujionyeshe kwamba una uwezo na watu watakuamini. Sasa hivi naweza amua Zubeda anataka kuwa rais. Watu nikijidhihirisha kwao kwamba naweza, bila shaka wanaweza kuniamini. Najua kuna changamoto nyingi za kitamaduni kwamba kuna wengine hawaamini kwamba mwanamke anaweza kuongoza, lakini mambo haya tutayabadilisha tukianza na sisi wenyewe kuonyesha kwamba hatufanyi kitu kujionyesha, tunafanya kitu kwa sababu tuna uwezo.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Wanda Wamalwa huyu anasema anafanya kazi pale kaunti ya Kakamega. Kijana ya Mzee Boni pale Soisambu anasema anafuatilia kipindi vile vile vizuri kwa hii mada kuhusu wanahabari wa kike. Patience, wewe unasemaje sasa? Manake umemsikia Zubeda alivyosema kwamba siku nyingine anaweza amua, anasema anataka kuwa rais. Wewe unaweza kuwa unataka kuwa gavana wa Taita Taveta pengine karibuni, ama unasemaje? Yani swala la ujasiri kwa ndio hoja.
Naamini kwamba chance ya kukuwa gavana ni chance ambayo anaweza mimi, chance ya kukuwa rais ni chance ambayo Zubeda anaweza, chance ya mwanamke yoyote kukuwa na fursa yoyote kama jaji mkuu Martha Koome ni chance ya mwanamke yoyote ambaye anaweza. Kwa hivyo ukiuliza swali kwa mfano, wengi watauliza ulifika wapi, ulifika ulikofika, ulifika kivipi hapo? Mwanamke atafika kokote pale anapokuwa anawazia, ama popote pale atakapokuwa anafikiria kwamba mimi naweza kufika pale, naweza kukuwa gavana, ama mimi naweza kukuwa rais nchini Kenya, ama naweza kukuwa nafasi yoyote ile, mwanamke anaweza. Mwanamke ataweza kama atajiamini, mwanamke ataweza kama atatia bidii. Maana hii si ile ya kusema kwamba utasukuma tu. Jiangalie kama professional kwanza. Na mimi napenda sana mtu awanie nafasi yote anayowania pale kwa kujipeleka yeye mbele kama professional. Alafu baada ya hapo useme nimeshinda mimi kama mwanamke. Sina shida mimi na kusema kwamba wanawake lazima waweze kuangaliwa kwa kijinsia. Mwenye akishinda lazima tuseme huyu ameshinda, ni mwanamke wa kwanza ameshinda, kwa sababu ifikiria hivi sasa imetuchukua majaji wakuu 15, kisha hivi sasa ndio tunakuwa na jaji wa kwanza, ama tuseme Martha, Chief Justice wa kwanza Martha Koome katika umri wake wa miaka 61 Hakujawahi kukuwa na chochote ile kama mwanamume, kama mwanamke kuchukua nafasi hiyo. Unataka kusema nchini ya Kenya kwamba kweli hatukuwa na nafasi? Ama hatukuwa na uwezo ama mwanamke ambaye angekuwa anaweza? Wapo wanawake ambao wanaweza. Wanawake ni mambo mengi ambayo tu tumeweka hapo kuweza kuwanyanyasa wanawake, na kama anavyosema Maimuna, tamaduni zetu za Kiafrika, tamaduni zetu za Kenya ni kweli ni tamaduni ambazo zimemfinyilia mwanamke, lakini kwa hivi sasa tunasema kizazi kilichoko ni kizazi ambacho kinajiamini, ni kizazi ambacho kinachukua nafasi. Juzi nimeketi chini tukiangalia Martha Koome akiapishwa. Nilikuwa nimeketi hapo na mamangu tukipiga story, nikimwambia imagine mami hivi sasa huyu akikuwa kama ni mwanamke wa kwanza, angalia kizazi chake ambacho kinamfuata nyuma, watoto wake, wajukuu wake wote watakuwa wakifikiria kwamba kwa kweli kama nyanya yetu aliweza ama kama mama yetu aliweza, kwa kweli pia sisi tunaweza. Kwa hivyo ni lazima mwanamke aweze kujituma. Ukiona nafasi, tuma maombi ya nafasi, kisha tafuta wanawake wengine ama tafuta professionals wengine waweze kukucoach kuhakikisha kwamba una prepare. Mara sisi tunangoja sana kuungojea ile nafasi, unaona kama mimi naiweza, alafu Nabiswa atasema hii nafasi naiweza mimi, na jinsi nafasi Nabiswa atakavyoisema, ataisema kwa kuamini kwamba yeye anaweza. Kila mtu anaona hapo, ah, kwa kweli Nabiswa anaweza, Patience hataweza. Ni lazima mwanamke aweze kujituma na aseme kwa kweli yeye anajiamini, na anavyosema aseme kabisa kama najiamini, najikubali na najua nitaweza. Tukishabadilisha hayo, na hivi sasa tunayabadilisha kabisa. Mwaka wa 2022 utaona kwamba kutakuwa na magavana zaidi ya watatu walioko mwaka uchaguzi wa mwisho, huenda tukapata hata 10, na sisi tunangojea tu siku ile itakapokuwa na rais wa kwanza mwanamke, maana itafika, na naomba Mungu kwamba nitakuwa niko hai pia mimi kuweza kuhudhuria na kusherehekea siku hiyo, lakini itakuwa imebadilisha sana, na itakuwa imebadilisha si kizazi hiki peke yake, bali vizazi vyote ambavyo vitakuwa vitakavyokuja. Hivi sasa sisi sote tunasherehekea Mama Suluhu akiwa Tanzania, na kama tunavyoona kazi ambayo anafanya hivi sasa inaashiria kwamba mwanamke anaweza. Mwanamke ni nafasi tu, na hiyo nafasi hatutaki, hatungojei hivi sasa kupewa, tunajituma sisi wenyewe. Tukifika katika hiyo nafasi tutatia bidii.
Asante Patience, ningekuachia, naona unapiga kama redio, mnaweza kuwa mnakalia Muraya hapa na pia sisi wanaume tuna sauti. Muraya, unasemaje katika hali ya kumalizia malizia?
Ni vizuri hapo unaona umetetea haki zangu Paul, kwa sababu nimeona akina dada wanazungumza sana. Nilikuwa nataka kusema hata nashangaa Zubeda na Patience kidogo hawajazungumzia swala hili, lakini juzi nimeangalia orodha ya mawakili wameteuliwa na rais na pia Attorney General kusaidia kesi ya serikali ya BBI, na nikawa na huzuni sana kwa sababu ile orodha ni wanaume watupu. Nakumbuka hata kuna mahali tulijiuliza kwani tukiangalia nchi yetu ya Kenya, wale mawakili ambao pengine tunaona ni mawakili wakubwa sana, kwani hakuna wanawake? Kwa sababu ile orodha injaa wanaume tupu. Pili, wakati tunazungumzia hili suala la kina dada ambao wanaingia katika sekta ya wanahabari, ni vizuri pia kuzungumzia changamoto ambazo wanazipitia, na najua kidogo mimi si mwanamke, lakini tunazungumza na wao, tunafanya kazi na wao, na mtu kama Zubeda atakwambia wakati mwingine kuna matusi mengi sana huja katika mitandao ya kijamii na mara nyingi matusi haya huwa pengine kwa sababu Zubeda ameamua tena na nywele yake ilivyo, badala hajavaa weave, ama amepata ujauzito ama amejifungua, ameongeza weight kidogo ama kilo zimeongezeka. Unapata kwamba kuna matusi, kuna picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ambazo si picha nzuri. Ni pia hii ni kuomba tu wananchi ambao wanatazama ama wanasikiza redio ama wanasoma gazeti, tafadhali tuheshimu hawa kina dada zetu na tujue pia ni binadamu na wanapitia vitu vingi sana, wanapitia shida nyingi, na katika utendakazi wao najua watakwambia, na najua umesikia Zubeda mwenyewe amesema kwamba unapata kwamba ili yeye aweze kufanya jambo lazima ajitume mara nyingi sana ama pakubwa kushinda wewe na Biso, na mnafanya kazi mahala pamoja ili habari yake iweze kuanza. Lakini pia niseme Kukikuja pia masuala ya sexual harassment, kwa sababu inafanyika sana na sio tu katika vyombo vya habari. Najua ni jambo ambalo lina kumba mahali kwingi ambapo watu wanafanya kazi, lakini pia ni vizuri sisi kama waume tuheshimu kina dada zetu. Ni vizuri pia tuwaangalie, nilikuwa nasema hivyo awali, tuwaangalie sio tu kama vyombo vya kutufurahisha ama kama vyombo vya kutoa matatizo yetu ya kimwili, kwa sababu hiyo ni shida ingine pengine ambayo sisi huangalia tunaona huyu mwanamke kazi yake ni ya kuwa bibi tu ama ni ya jikoni. Akija pale katika newsroom unapata kwamba haumheshimu. Ni muhimu sana sisi kama wanaume tuheshimu hawa kina dada zetu.
Naam, asante Sam. Zubeda, sekunde 30 katika kumalizia hoja yako ya mwisho.
Naam, ni jamii watu waone kwamba sisi ni binadamu kama wao pia. Isikuwa kwamba unanijaji sana kwa sababu mimi ni mwanahabari. Mimi bado ni mke, mimi bado ni mama, na mimi bado nala chakula kama wewe. Kwa hivyo usinione pale sokoni ukanijaji, ukanikemea, ukanishutumu. Oh, kwa hivyo hata wewe unanunua nyanya. Kwa hivyo unione kama mwanahabari ndio, unione pia kama mama, unione kama mke, unione kama mwanamke ambaye amesoma, amehitimu katika kufanya kazi hii. Na mimi pia na wanawake wengine wote tuzidi kujituma, tuzidi kujiamini, kwa sababu hapo tutaweza kuafikia mambo mengi sana endapo tunajiamini. Hicho cha muhimu sana. Kisha tujitume, na alafu tuwe tumeweka malengo na tuyafuate kwa ukamilifu.
Sekunde 30. Patience. Ni kama kidogo.
Asante sana. Bado
Naam,
nadhani tulikuwa nimekupoteza ama sikuwa nimekupata.
kwa sekunde 30.
Aha. Nasema ni vizuri pia tuweze kuangalia katika dhuluma ambazo zinafanyika katika mitandaoni, online harassment ambayo iko sana katika dhidi ya mwandishi wa habari mwanamke. Tuangalie sisi sote tuweze kumheshimu na kumpatia cheo anachohitaji, ama tuweze kumpatia heshima anayohitaji, na tuseme kwa mwanamke lazima aweze kujiamini, lazima aweze kujiona kama yeye ni professional kabla ya kukua na jinsia yake. Lakini vizuri pia kukumbuka ni mwanamke na changamoto wanawake ambao wamepitia ni nyingi. Hivi sasa tunavyozidi kujaribu kupitisha hizo changamoto, tunajiamini kama wanawake. Kwa hivyo tuzidi sisi wenyewe kupeana motisha, tuzidi kumencourage mwanamke katika nyanja zote zile na katika nafasi zote zile anazofanya. Alafu ya mwisho kabisa natuma salamu kwa kila mtazamaji, maana nina message nyingi sana zinasema tuma salamu tafadhali. Kwa hivyo kwa kila mtu ambaye anaangalia hivi sasa tunatuma na salamu sisi sote.
Naam. Naam, Muraya, sekunde 30 za mwisho.
Pole, nimeona kidogo ni kama nimezima microphone yangu. Nilikuwa nataka kusema kwamba kumalizia, ningependa kuomba sisi kama wahariri ama sisi kama viongozi katika vyombo vya habari kidogo turahisishe kazi ya kina dada ambao kuja kufanya kazi hii ya wanahabari, na tujaribu kuwasaidia kukua katika sekta hii, na pia tuangalie ni vipi tunaweza tukawasaidia kwa kuwaongeza masomo zaidi na kuwapa kazi nyingi zaidi, kwa sababu kina dada kama sisi wanaume pia wanaweza kufanya kazi hii. Asante sana.
Naam, Eric Ambuti kutoka maeneo ya Fafaro anasema anatupata kwa njia iliyo nzuri, asante sana. Amesema huu mjadala umeshika kasi sana wa wanahabari. Tumekuwa na jadili swala la wanahabari wa kike, tumekuwa na Patience Nyange ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, vile vile ni mwanaharakati tu. Alafu tumekuwa na Zubeda Koome, huyu ni naibu rais wa jukwaa la wahariri nchini Kenya, yani ni bosi wetu hichi. Alafu vile vile tuna Sam Muraya ambaye vile vile anapigania hizi haki za kina dada. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa zinakuja kwa muda usiokuwa mrefu na Cecilia Wakesho.